Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu tu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hii kwenda wapi? Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gari, analiendesha vizuri. Unajua. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi za karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea vyakula vya Tanzania. Mahindi, mchele. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale waliokutengeneza hicho kitu, lakini umewanyima pia vyakula watu wanaokuzunguka katika nchi hii. Huko mbona wa TB hatufanyi hivyo? Mbona wa surua hatufanyi hivyo? Nayo ni virus. Ni mwelekeo tu wa ovyo ambapo saa nyingine watu wetu tumekuwa tukidanganya. Mimi ninapozungumza hapa na mtoto wangu alipata korona, mtoto wa kuzaa mimi, amejifungia kwenye chumba akaanza kujitibu, akajifukizia, akanywa malimao na tangawizi, amepona, yuko mzima sasa, anapiga push up. Huu ndio ukweli, siwezi nikasema uongo mbele ya madhabahu hapa, kwa sababu ninamheshimu Mungu wangu na nampenda Mungu wangu, nampenda Yesu wangu siku zote, kwa sababu anaweza kufikiri labda mimi hili halijanipata, mtoto wangu wa kuzaa. Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu tu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hii kwenda wapi? Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu, hajaanguka mle kwenye gari, analiendesha vizuri. Unajua. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi za karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea vyakula vya Tanzania, mahindi, mchele. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale waliokutengeneza hicho kitu, lakini umewanyima pia vyakula watu. Kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kama hivi. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania. Lakini pia mpaka ninapozungumza hapa kuna mashirika ya ndege, sitaki kuyataja hapa, yameshabuku watalii wengine mpaka mwezi wa 8 ndege zimejaa kwa ajili ya kuja Tanzania kuanza kutalii. Wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli, wanakuja kwa sababu Tanzania ni pazuri.
Lakini pia hata katika mikoa, Arusha wana vituo vitatu. Mshono kina wagonjwa 11. Longido jina la kituo linaitwa Nyiorendeki, hakuna mgonjwa hata mmoja. Karatu kuna kituo kinaitwa Dofu, hakina mgonjwa. Mwanza hapa wana vituo jumla 10, vinane ni kutoka halmashauri zifuatazo. Buswelu wana wagonjwa wawili waliobaki. Misungwi wana wagonjwa wawili, wote wana hali nzuri. Ukerewe kituo kinaitwa Nyakatunguru hakuna hata mgonjwa hata mmoja. Magu kuna kituo kinaitwa John Mongella, hakuna mgonjwa. Jiji la Mwanza kituo cha Mkuyuni hakuna mgonjwa. Buchosa kituo cha Nyehunge hakuna mgonjwa. Sengerema hakuna mgonjwa. Kwimba hakuna mgonjwa. Hospitali kuu mbili za Bugando na Seketule wagonjwa ni wawili. Hao wana uhitaji wa kuangaliwa kwa sababu pia wana magonjwa mengine. Lakini Dodoma kuna vituo 4. Mjini viko viwili, kuna wagonjwa wawili. Kwa vyote wanahitaji uangalizi na karibu, na pia wana magonjwa mengine wawili. Walikuwa wagonjwa zaidi ya 40 na kitu. Wengine wote wamerudi nyumbani. Kongwa hakuna mgonjwa. Kondoa kina kituo kinaitwa Bereko hakuna mgonjwa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yetu.